Mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Miraji Mtaturu amefanya ziara ya kushtukiza kwenye mradi wa jengo la zahanati ambalo linajengwa kwa pesa za fidia kutoka kampuni ya Shanta Gold, pamoja na kukagua nyumba ya waganga Twin One ambayo vilevile imejengwa kwa fidia ya kampuni ya Shanta Gold.
Nipe habari ndugu.
Karibu mkuu, tuna
Maana mimi nitakuja rasmi leo, nimekuja kuona ona tu.
jaribu kwenda na hili jengo letu la zahanati.
Ilianza lini?
Tumeanza 2016, 2016 kwa tuliondoka na hatua ya boma, lakini hii yote ni bado inafanana na ile ya kule. Ni baada ya kijiji kupata malipo ya fidia kupisha mradi kwa kwenye eneo ambalo lilikuwa linahusu kijiji moja kwa moja.
Sawa. Inahusu kijiji.
Kwa malipo ya awali ambayo tulilipa baadhi ya vipande, tulielekeza moja kwa moja kiasi hicho chote cha pesa hapa kikainua eneo la boma. Lakini baadaye walipofanya awamu ya pili na ya tatu, basi ndio tukawa na nguvu ya kuendelea kumalizia jengo hili. Kwa tunakusudia angalau mwezi wa 10 tukishirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na idara ya kwa mkurugenzi, angalau tuanze kupata dawa hapa pamoja na waganga. Kwa kwenye mikataba yetu tunatarajia angalau mwezi huu wa 9 umalizike, mwezi wa 10 tukabidhiane hili jengo, wakati huo likiwa tayari kwa kusubiri huduma tu. Lakini pia jengo hili haliwezi likabaki lenyewe, tuna jengo jingine pale, ujenzi wa nyumba 2 in 1. Kwa tunatarajia liende sambamba wakati hili linakamilika na lile linakamilika, ili waganga wetu wakija wakae pale. Kwa muhtasari, jengo letu ni hili hapa.
Mlipo fidia shilingi ngapi? Achana na vipande, jumla yake yote.
Fidia tuliolipwa, jumla ya fidia ni milioni 516
Ambayo ni fidia inayohusu kijiji.
ambayo ni inahusu kijiji.
Mara ya pili na mara ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa 43.
Yaani kuanzia
Achana na hiyo, mimi nasema jumla.
sawa sawa 516.
Nilitaka kujua tu 516 ndio ilikuwa jumla ya fidia yote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mnasema mmeelekeza hapa, kwa maana ya makadirio ya fedha mmetegemea kutumia shilingi ngapi kufanya umaliziaji kwa BOQ mliotoa mnayo
Gharama ya kwa BOQ tulionayo sasa kwa ajili ya kukamilisha jengo hili ni milioni 140.
140.
Kama na senti kidogo.
Kwa hiyo itakuwa limekamilika kila kitu.
Litakuwa kila kitu itakuwa limekamilika.
Na nyumba ya mganga
Nyumba ya mganga 2 in 1 ina milioni 100 na sehemu kidogo.
100 na sehemu kidogo. Kwa mtakuwa na hela ya ziada ya kufanya shughuli zingine
Tunakuwa na hela ya ziada, na miongoni mwa vipaumbele tulivyo navyo tunafikiria tukimaliza hapa tunajaribu kuelekeza nguvu sasa kwenye maji, maana bado ni changamoto kwa kweli.
kwenye maji. Na mmeshafanya pa, mmeshaelekeza sehemu ambayo unaweza kuchimba maji. Yep.
Tulishaweka hisia, lakini pia tunategemea tuwashirikishe wataalamu toka halmashauri ili waje waangalie wapi panafaa, lakini pia watafute wataalamu ambao wanaweza wakafanya survey ya maji wapi yanapatikana, na tumehisi angalau kwenye maji ya kutumia vitongoji vyetu vitatu ambavyo viko mbali, kwa sababu maji tulionayo yapo hapa vitongoji viwili. Kwa mfano kitongoji cha Nkwaita, kitongoji cha Mirunga na Misimii, ndio tunatarajia angalau survey ifanyike pale kwa ajili ya kuchimba visima vya pampu ya mkono.
Ni kwamba tutakipa uwezo zaidi kuhakikisha kwamba kinahudumia watu wengi na kuokoa watu kusafiri kwenda mbali.
Naam. Naam. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo labda kwenye hili ni wapongeze sana kijiji, serikali ya kijiji kwa uratibu huu.
Naam. Sawa.
Mlianza kwa nguvu za wananchi kwa maana ya kufikisha boma, lakini niwapongeze kwa hatua hii ya umaliziaji ambayo kimsingi itachukua kama nusu ya hizo fedha mlizofidiwa, kitu ambacho ni jambo la kujivunia kwamba ni matokeo ya fidia ambayo mmepata kupisha mradi wa uchimbaji madini wa kampuni ya Shanta Gold Mine, ambayo kimsingi kwetu sisi tunaona ni faida ya mradi.
Sawa. Naam. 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 Sawa sawa.
Kwa sababu hata kama ile ardhi mngekaa nayo bado ingekuwa sio na tija kama hivi.
Ni kweli.
Mngekuwa hata mngelima nini bado msingeweza kupata mapato yangeweza kujenga zahanati kama hii.
Naam.
Kwa hilo la kwanza, wananchi lazima watambue thamani ya mradi, lakini pili wape ushirikiano wa wawekezaji, lakini tatu, nyinyi kama serikali mnaposhirikishwa na kampuni jambo lolote, mwape ushirikiano, sababu ndio ujirani mwema huo.
Naam. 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 Naam.
Ujirani mwema, pamoja na kuwa hii ni haki yenu, lakini yale mahusiano tu kama unavyosema sasa, wamechimba kisima katika eneo la nyumba zingine za wanufaika ambayo mngeweza kufanya nyinyi.
Sawa.
Mmesema sasa mfanyi, mnafanya eneo lingine.
Sawa sawa.
Maana yake hiyo ndio namna pekee ya kushirikiana. Lakini mnaweza mkaja baadaye mkaja katika mahusiano wakasema kuna kitu hichi, wakawapa ushirikiano.
Ni kweli.
Mimi niwaombe sana wananchi, wawekezaji sio watu wabaya, ni watu ambao tunatakiwa ni Watanzania kama hivi, lakini sio hivyo tunanufaika ajira, lakini pia hata mzunguko wa biashara utakapokuwa hapo utanufaisha moja kwa moja wananchi wa Mang'onyi.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo ombi langu viongozi, Wananchi, viongozi wa kisiasa, hem tuache propaganda ambazo hazina maana kwenye maendeleo, kwa sababu mwisho wa siku huu mradi unatunufaisha wote. Leo hii yule aliyekuwa anagoma na aliyekuwa anakubali wote wanakuja hapa wanatibiwa. Sasa hivi huko nyuma tulikuwa tumepatwa kichaa gani? Niwaombe sana tuondokane na mambo ya kujazwa maneno, kukaririshwa vitu visivyo na sababu. Lakini mwisho niwaombe msimamie vizuri mradi huu uwe wa kiwango. Nikuombe mkurugenzi wa halmashauri, mainjinia wao wanakuja kukagua hapa. Tusiwe na mradi ulio kiwango usio na kiwango unachotakiwa unachoruhusiwa, kwa sababu hawa kandarasi amepatikana kwa mujibu wa utaratibu. Ni vizuri naye pia asimamiwe ili apate thamani ya fedha ambayo tumeiweka hapa ipatikane. Hii fedha ni ya serikali pase, huwezi kusema ni ya kijiji. Hii ni ya serikali, kwa sababu ile eneo lilikuwa la serikali ya kijiji, la serikali, la wananchi. Kwa kila kitu cha wananchi lazima kisimamiwe vizuri. Niwaombe, sio muda wa maneno huu, tufanye kazi. Mheshimiwa Rais ana dhamira njema ya kuhakikisha Tanzania inasonga mbele. Tumuunge mkono kwa kutulia basi kwenye eneo letu, tushirikiane vizuri wananchi 3,000 hao wanatutegemea sisi viongozi. Niwahakikishie kwamba kama nilivyowaambia umeme unakuja, mmeanza kuona. Kwa hiyo mwambie wananchi kwamba serikali ina dhamira ya kuboresha maisha yetu. Ndio maana leo tunaleta umeme. Umeme ni maendeleo. Kwamba una shughuli za uchomeleaji kidogo, shughuli za kujaza pampu nani, matairi, sijui kutengeneza mradi, sijui kutakuwa na viwanda vidogo vya kuchakata mazao, itasaidia. Lakini pia hata hapa kutahitajika umeme wa kusaidia kuhifadhi dawa. Kuhifadhi dawa, kuhifadhi damu, mambo kama hayo. Lakini vifo vya mama na mtoto ambavyo vilikuwa vinatokea kwa sababu huduma kuwa mbali, sasa itapata jibu. Wamama watakuwa hawaendi mbali katika kuhudumiwa. Kwa kupitia hili itakuwa ni jibu la afya, jibu la uchumi, lakini jibu la maendeleo.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.